Na mambo vipi mtazamaji, karibu tena katika kituo chako nambari moja cha taarifa za habari. Hatimaye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta avunja ukimya wake leo. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hatimaye ameitikia mwito wa naibu rais Rigathi Gachagua wa kusalimiana naye alipokuwa akizungumza kuhusu kustaafu kwake siku ya leo. Rais wa zamani amekataa ombi la Rigathi Gachagua la kupeana mkono kwa kukosa heshima kwake na kwa familia yake. Mshirika wa karibu wa rais huyo wa zamani alinukuliwa akisema kuwa Uhuru alisema hataki kumsikiliza yoyote ambaye amekuwa akimwonyesha vibaya hata baada ya kukabidhi mamlaka. Mshirika huyo aliendelea kusema kuwa rais huyo wa zamani amekuwa mtulivu hata aliposhambuliwa na kwamba sasa anataka tu kufurahia kustaafu kwake. Naibu Rais Rigathi Gachagua alikuwa mkosoaji mkubwa wa rais wa zamani Uhuru Kenyatta na hivi majuzi alikuwa na msimamo mpole dhidi ya rais huyo wa zamani Uhuru, akisema kuwa yuko tayari kufanya kazi na rais huyo wa zamani kuunganisha watu wa eneo la Mlima Kenya. Alisema kuwa ameiagizia timu yake kutoanzisha mashambulizi dhidi ya Kenyatta tena, bali wamruhusu kufurahia amani yake kama rais wa zamani. Nikirejelea taarifa fupi iliyoweza kunukuliwa na gazeti la Taifa Leo siku ya leo, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameripotiwa kukataa juhudi za naibu rais Rigathi Gachagua kufanya mazungumzo kuhusu mwelekeo na mustakabali wa kisiasa wa ukanda wa Mlima Kenya.